Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kabla miaka 1400 na kwamba maisha huwa ni magumu, maisha hupanda, huwa ni dhiki kunapopatikana adamu ikhraji zakat, kule kutotoa zaka. Mwenyezi Mungu amekupa neema, amekuneemesha mali, yale mali kiasi kidogo sana, 2.5% majority of time, kwamba wewe shilingi 100, 97.5 chukua mwenyewe, 2.5% warehemu, hili ni lifungu la maskini, ukawa wewe hutaki tena kulitoa na hilo walizuia. Haya, tusikize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema sallallahu alaihi wasallam, walam yamna'u zakata amwalihim, hawa wanadamu hawatozuia kutoa zaka, kuwarehemu wale maskini, kuwapa fungu lao, si lako fungu lao kuwapa, wakawa na hilo fungu wakalishika wenyewe. Illa muni'u lmatar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atawazuia mvua, na mvua ndiyo sababu ya kila kitu, chakula chote kitakizalisha. Ukitaka kupunguza maisha na gharama, ni manzo uzalishe, na kuzalisha takana mvua. Na moja kwenye sababu kubwa aliyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutakuwa tumezuiliwa mvua ni kwamba watu kuzuia zaka na minas samai walaula albahaimu lam yumtaru. Mtume sallallahu alaihi wasallam tena anasema lau si wanyama hawa unawaona, rahma inayokuja ni kwa sababu hawa wanyama. Ingekuwa si wanyama hawa wanadamu wangeadhibiwa, wazidi kuadhibika zaidi. Na kwenye hadithi nyingine anasema Mwenyezi Mungu atawapa ile mvua, itashuka na wala haitoi chochote kwenye ardhi. Hasa ndiyo hatari moja. Kwenye sababu kubwa ni pale matajiri, watu wenye uwezo, wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Yale mali si yako ndugu yangu, wewe wayalinda kwa muda mchache, na waangaliwa ni mtihani. Je, utatoa ama hutoi? Wa anfiqu, mwenyewe akwambia toweni, mimma razaqnakum, tulowapa ni yetu, toweni kwa njia ya kusaidia wengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sababu kubwa ya kupanda maisha, kupatikana dhiki na tabu, ni kwamba watu kuzuia zaka. Wakifanya hivyo, punishment ya Allah ni kwamba mvua ataizuia, ama akitoa atatoa baraka, haitoi chochote, itapatikana shida na matatizo. Watu wakajaribu kiasi gani, ikiwa Allah ameamua kwamba ile mvua ikishuka haitotoa chochote kwenye ardhi, wallahi hakuna president yoyote wala hakuna teknolojia yoyote watakao kuitumia kwamba Mwenyezi Mungu amekataa ati wao wataitoa. Hakuna, ni urongo. Sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.